Wizara ya Fedha imeitaka Bodi ya Ununuzi na Ugavi kuongeza thamani katika programu zao pamoja na kuongezea fursa za mafunzo kwa wahitimu ili waweze kujiajiri, huku wizara ikipanga kuongeza mabadiliko chanya kwa lengo la kutaka kuongeza thamani katika ujenzi wa taifa. Hayo ameyazungumza Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Bi Jenifer Omolo wakati akimwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha katika mahafali ya 12 ya wahitimu wa mitihani ya kitaaluma PSPTB yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Ndugu Mwenyekiti, ili kuendelea kuinua taaluma ya ununuzi wa ugavi, natakiwa kama bodi kuongeza thamani katika programu zenu. Mathalan, ongezeni fursa za mafunzo kwa vitendo kwa wahitimu wenu ili kuwajengea uwezo wa kujiajiri. Upande wa wizara tutaendelea kushirikiana nanyi katika kufanya mabadiliko chanya ya kuongeza thamani katika taaluma ili iweze kuendelea kuwa mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa. Ndugu Mwenyekiti, nipongeze juhudi za bodi yako katika kutekeleza shughuli za kukuza taaluma ya ununuzi na ugavi nchini. Hii inajumuisha ushiriki wake katika uboreshaji wa mitaala ya vyuo vya umma na binafsi ili kuendana na matakwa ya taaluma kwa sasa na mahitaji ya soko la ajira, ikiwemo mikakati mbalimbali mnayotumia kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa fani hii na zaidi sana umuhimu wa fani katika kujenga uchumi wa taifa letu. Na kuhakikishia kuwa serikali inatambua na kuzithamini sana jitihada hizo na hivyo kuwataka kuendelea kutekeleza wajibu huu mliokasimiwa na chini ya sheria namba 23 ya mwaka 2007 inayounda bodi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha, kwa mujibu wa majukumu ya bodi yako yaliyoko kisheria, ninaelekeza hatua zaidi zichukuliwe ili kuimarisha usimamizi wa fani hii ya ununuzi na ugavi, hususan katika kusimamia mitaala ya vyuo kwa lengo la kukuza weledi na maadili ya wahitimu. Eneo hilo linaonekana kuwa na shida na linachangia kuwa na wataalamu wasiokuwa na weledi wala maadili ikiwa mkono wa bodi yako hautakuwa imara. Tekelezeni sheria iliyoanzisha taasisi hii kwa kusimamia kwa umahiri uishwaji na utekelezaji wa mitaala ya vyuo na kuipendekeza kisha kupitishwa na mamlaka husika. Jiridhisheni kama mitaala imekidhi haja na nia ya serikali ya kuzalisha wataalamu wanaokubalika katika viwango vya kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefarijika kusikia kuwa bodi imeandaa mtaala mpya utakaozinduliwa leo na ambao mtihani yake itafanyika hivi karibuni. Ni imani yangu kwamba mtaala huu umezingatia mahitaji ya soko na nimejulishwa umeweka masomo mahususi ya maadili ya kitaaluma, usimamizi wa mkataba, usimamizi wa mali, ujuzi na ushauri elekezi kitaalamu na masuala ya kiuongozi. Masomo haya yatasaidia kuleta maarifa mapya katika maeneo hayo yanayoonekana kuwa yana changamoto kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili naipongeza bodi yako kwa kuandaa mtaala huu ambao utasaidia katika kutekeleza mkakati wa serikali wa kutekeleza ununuzi wa kimkakati, yani strategic procurement. Pia niwapongeze kwa kuandaa mwongozo wa udhibati ya mtaala utakaotumika kwa vyuo vyote vya umma na binafsi vinavyodahili wanafunzi katika fani ya ununuzi na ugavi. Ni matumaini yangu kwamba mwongozo huu utatumika ili kukuza uwiano wa maarifa na weledi wa wanafunzi katika vyuo vyote vya umma na binafsi. Aidha, pamoja na kupongeza hizo, naagiza bodi yako kuandaa miongozo ya mafunzo kwa wakufunzi na watahiniwa, yani syllabus and training manual, ili kuleta matokeo chanya ya umahiri unaotarajiwa kujengwa kwa watahiniwa ili kuboresha zaidi dhana ya ufundishaji na ujifunzaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya jitihada zinazofanywa na bodi yako, bado ripoti mbalimbali za ukaguzi zinaonyesha kuwepo kwa ununuzi holela usiozingatia misingi ya utaalamu, maadili na hivyo kupelekea serikali kuingia katika mikataba mibovu ya ununuzi. Jambo hili linasikitisha sana na ni vyema bodi yako ikabuni mikakati ya kukabiliana na jambo hili.
Muendelee kuchukua hatua kali kwa wakosefu, kiwemo kuwafutia usajili, kuwanyang'anya vyeti vya kitaaluma tunavyowatunuku na kuzishauri mamlaka zao za nidhamu kuwaondoa kazini kutokana na mienendo mibovu ya maadili kitaaluma walioonyesha.
Nipende kukujulisha kwamba mfumo mzima wa uandaji wa wataalamu hawa umezingatia miongozo yote ya ubora wa elimu nchini. Taasisi zinazosimamia elimu zimekuwa zikishirikishwa vyema, na sisi bodi ya wakurugenzi ambao ni wasimamizi wa taasisi hii tunakuhakikishia kuwa tumelisimamia vyema eneo la mitihani na kwa umakini mkubwa. Suala la maadili na weledi tumelizingatia katika usimamizi wetu na hususan katika eneo la utoaji mafunzo ya usimamizi wa mitihani. Kama bodi ya wakurugenzi tumeelekeza uwepo wa mifumo ambayo imedhibiti uwezekano wa uvujaji wa mitihani, na naamini hata wahitimu wanaohitimu leo watakuwa wameshuhudia. Pamekuwepo na changamoto za kibajeti na ufinyu wa mafunzo ya vitendo kwa wataalamu wetu haswa watokao vyuoni. Sisi kama board ya wakurugenzi tumetoa maelekezo kadhaa na tunaamini management itasimamia kutekeleza ili kuongeza nafasi ya vitendo kwa watahiniwa wetu na wale watokao vyuoni baada ya kusajiliwa. Kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, kuna mtaala mpya ulioidhinishwa na bodi yangu ya wakurugenzi. Ninakuomba sana katika mahafali haya, ni moja kati ya vitu ambavyo utatufanyia, utatuzindulia mtaala huo, na sisi kama bodi tumejiridhisha kwamba umeandaliwa kwa kuzingatia mahitaji ya soko la ajira na maono ya serikali katika kutekeleza ununuzi wa kimikakati. Pia pamekuwepo na kilio cha muda mrefu kwa wataalamu wa fani hii kuhusu maslahi kidogo ukilinganisha na majukumu wanayofanya, ukizingatia kwamba zaidi ya 80% ya bajeti ya serikali inasimamiwa na wataalamu hao katika maeneo mbalimbali. Sisi kama bodi ya wakurugenzi tumehimiza management kufuatilia jambo hili na tunatamani muhitimu wa CPSP awe anapandishwa cheo ngazi moja ya mshahara au ngazi moja ya mshahara baada ya kuwasilisha cheti hicho kwa mwajiri wake.
Kwa sasa tumependekeza mtaala ambao sasa umeidhinishwa rasmi na kwa mara ya kwanza tutaanza kuutahini mwezi Novemba mwaka huu, mtaala mpya kabisa wa kisasa. Lakini tunaendelea kufanya mafunzo endelevu CPD programs. Pia bodi imekamilisha mwongozo na mtaala mpya kwa ajili ya mafunzo mahususi kwa wataalamu watakaokuwa wanakagua eneo la ununuzi na ugavi, yani procurement and supplies auditors. Mwongozo huu umeshaidhinishwa na kwa sasa uko tayari kwa utekelezaji mara moja. Bodi imeendeleza mashirikiano na taasisi za nje na ndani, na kwa sasa tuna mashirikiano na taasisi ya International Federation of Purchasing and Supply Management IFPSM yenye makao makuu Finland. Kupitia mashirikiano haya, wahitimu wetu wamekuwa wakipata vyeti vya IFPSM vinavyowaongezea sifa za kushindana katika soko la ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi imeendelea kusimamia miongozo ya maadili ya kitaaluma kwa wataalamu wake, na hata leo wahitimu wa CPSP watakula kiapo cha kufanya kazi kwa weledi kwa ajili ya maendeleo ya taifa lao. Bodi imeendelea kupokea na kuwajengea uwezo wahitimu wapya kutoka vyuoni kwa kuwapa mafunzo kwa vitendo ili wapate uzoefu wa kazi kwa kutumia nadharia walioipata vyuoni. Pia tumeendelea kulea vyama vya kitaaluma vya wanafunzi katika vyuo vikuu vinavyofundisha taaluma ya ununuzi na ugavi. Tumeendelea pia inafanya mikutano ya uhamasishaji wa maadili kwenye eneo la ununuzi na ugavi katika vyuo vikuu.
Na mpaka leo tumefanya uhamasishaji huu katika vyuo vinane ambapo wanafunzi 1879 na wahadhiri 35 walihudhuria mafunzo hayo.